Ninapoongea maneno haya naongea kwa uchungu. Naomba msifanye makosa kama yangu. Na haya ndiyo makosa yangu.
Mimi nimekonda mwili mpaka moyo wangu kwake sina akili, kateka hisia zangu na wasaninywe sumu njiue, mapenzi yasinisumbue, mimi ugonjwa wangu ni yeye, naye ameniacha mwenyewe. Tatizo stora kufa riski dawa, japo nilimpenda mieri chawa, na kila alichofanya likiona sawa, sababu nilizimika na nilipagawa kwake. Sina ukomando, nimechacha sinado, machozi na jaza ndoo.
Baby, hebu nipakie siagi kwenye mkate tafadhali.
Chai tayari, nakuandalia mkate sasa hivi.
Mbona unauchafua huo mkate? Sasa hapo unapaka siagi au unauchafua huo mkate? Hebu acha makusudi yako we mwanamke.
Hivi nini unapandisha sauti? Kama unaona ninachokifanya hapa kikupendezi, unaweza kuja kupaka mwenyewe.
Sasa nakwambiaje? Kula hiyo mikate yako pamoja na chai, mimi naondoka.
Utajibu.
Kweli? Sielewi ninavyokuambia, sielewi mwanangu. Oh. Nakwambia vipi? Kuna kipengele changu hapo juzi kati hapo. Mimi si nimemtia mimba mtoto wa nani? Wa mjeshi yule. Unaona nakimbia kimbia kwa sababu mambo hayo, sina pesa, sina vyangu yani. Kile nimekitia mimba kile babake ananitafuta vibaya mno. Ananitafuta juzi kaja na pira pale kati pale. Si umenielewa?
Nilimkuta mke wangu sebuleni, lakini kiburi changu kikaniambia mpotezee, mkomeshe hadi aje mwenyewe.
Oh bwana Mandingo nini Mandingo kanistua kwenye simu tembea nikatembea. Wajificha ficha. Mimi natafuta hela mwanangu niingie hapo kwa Mandela hapo kwa Nyerere nimechoka.
You know, I want to thank for everybody on this one, man.
Upepo wa magharibi umekuja pwani, ulinionesha mambo yaliyopo ndani, wendo wangu tabibu weke rubani, sijui ulinipa nini wengine sikutamani mama. Na kama ukisikia nimekufa wala usilie, we ndio uliyesababisha moyo wangu uumie. Kwake sina ukomando
Oh bwana Mandingo nini Mandingo kanistua kwenye simu tembea nikatembea.
mwenzenu naumwa kwa ajili yake naumwa, jamani naumwa kwa ajili Ukisikia nimekufa wala usirie, we ndio sababisha moyo wangu umie. Kwake sina ukomando, nimechacha sinado, machozi na jaza ndoo.
Wakati hayo yakiendelea, kuna sauti iliniambia msogelee, lakini kiburi changu kilinijia juu, atapata kichwa huyu. Nikaendelea kujifanya kama nimelala.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Amka basi tuongee mke wangu.
Usiku alihitaji msaada wangu, alikuwa ananipiga mgongoni, sio kwa hasira, bali ni kwa msaada.
Amka tuongee mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kiburi kimenipotezea elini wangu. Wanandoa, nawaambia haya nikilia, usilale ukiwa na hasira, msigombane mpaka mkasahau upendo. Usiruhusu kiburi kikakupa majuto. Nilimpuuzia mke wangu, leo siwezi kurudisha siku tena nyuma, lakini naomba wewe usifanye makosa kama yangu.
Awia visitike yamini kwamba nipo na wanangu wa UBT, wanangu wa Shirishiama ya kuzalisichiama.